Ndugu zangu, karibuni katika tafakari fupi ya leo Alhamisi tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2023 ya juma la 4 la Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya 7 hadi ya 14 na Injili kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 5 aya 31 hadi ya 47. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohane, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi mwamwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokea utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Msizani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Dhamira kuu katika masomo ya leo ni kumpokea na kumwamini Mungu. Katika somo la kwanza tunaona jinsi wana wa Israeli walivyokengeuka na kumsahau Mungu. Wanajitengenezea ndama kwa kuyeyusha na kuiabudu, na hata kukiri kwamba ndama hiyo ndiyo iliyowakomboa utumwani Misri. Wanamsahau Bwana Mungu wao. Wazo hili la kutokumwamini Mungu linajitokeza pia katika Injili takatifu ya leo. Katika Injili tunaona jinsi Yesu anavyokuwa mkali kidogo katika kuwaelewesha Wayahudi ambao walikuwa wanampinga juu ya tendo lake la kuponya siku ya Sabato mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa tangu miaka 38. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 9. Katika Injili Yesu anasisitiza juu ya kumwamini yeye ambaye ametumwa na Baba na kushuhudia ukweli ili watu wapate uzima wa milele. Anaonya pia juu ya wale ambao hawampokei bali wanawapokea wengine ambao wamekuja kwa mamlaka yao wenyewe bila kutumwa na Mungu. Katika masomo ya leo tunajifunza kwamba ni vema kumpokea na kumwamini Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kufanya hivyo Tumeahidiwa uzima wa milele. Tusiwe kama Waisraeli katika somo la kwanza na Wayahudi katika Injili, ambao wanaonyesha hali ya kutokumpokea na kutokumwamini Mungu. Hali hii inatokana na uelewa hafifu wa matendo ya Mungu kati yao. Sisi nasi leo tunaweza kuwa na mtazamo hasi kama waliokuwa nao Waisraeli juu ya matendo ya Mungu. Masomo ya leo yanatukumbusha kutoka katika mtazamo huo na hivyo kushikilia mtazamo chanya ambao katika kumpokea na kumwamini Mungu tunapata uzima wa milele. Mtazamo chanya tunaoalikwa leo ni huu wa kusadiki neno la Mungu, matendo yake mema kwetu pamoja na ahadi zake kwetu. Kwa kufanya hivyo, tutaepuka katika hatari ya kumsahau Mungu na kuanza kuabudu miungu mingine. Pia mtazamo huu chanya utatusaidia hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma kukuza imani yetu kwa Yesu Kristo ambaye ndiye utimilifu wa Agano la Kale. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateri Richard John Matebe kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma mwaka wa kwanza teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.